Okay. Kwa majina naitwa Fasadi Mohamedi Salanga. Leo nakuletea utengenezaji wa sabuni ya maji. Kemikali zetu kama hizi hapa. Umeona? Kemikali ya kwanza ni sulfonic acid, hii hapa. Kazi ya sulfonic acid ni kutakatisha. Kemikali ya pili ni SLES, hii hapa. Kazi ya SLES kuongeza povu. Kemikali inayofuata ni soda ash, hii hapa. Hii ni soda ash, kazi yake hii kuumua sabuni na kuizuia sulfonic acid isichubue. Kitu kingine ni maji lita 10 tutatumia kutengenezea leo. Alafu kitu kingine ni glycerin, kazi ya glycerin kuleta ulaini, kazi ya CMC kuleta uzito, na kazi ya rangi kubadilisha rangi ya muonekano wetu. Na pia tutakuwa na perfume ambayo inatumika katika kutengeneza sabuni hii ya lita 10. Asante. Kwanza kabla ya yote inatakiwa uzifahamu kemikali na kazi zake. Kabla hujazifahamu kemikali na kazi zake, pia ufahamu vifaa kinga gani ambavyo vinatumika katika kutengeneza sabuni hii. Kwanza inabidi uwe na ndoo, uwe na mwiko au mti mkavu, usitumie mbichi, uwe na gloves, uvae viatu mguuni na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vinatumika katika kutengeneza hiyo sabuni yetu. Sasa bila kusahau usikose kununua kitabu chetu ambacho kinauzwa shilingi 6,000 ambacho kipo soft copy, utatumia kwa email. Ni hivyo. Link ipo hapo kwenye description ambayo utafuata WhatsApp moja kwa moja. Asante. Tunakwenda kuangalia hatua ya utengenezaji. Hatua ya kwanza, unachukua sulfonic acid unaweka kwenye ndoo. Chukua sulfonic acid weka kwenye ndoo. Tunaona hapo mtengenezaji anaweka sulfonic acid kwenye ndoo. Weka faster, weka. Weka sulfonic acid kwenye ndoo. Ukishaweka sulfonic acid, chukua SLES weka kwenye ndoo. Leo tuko mtaa wa Ligula, Mtwara mjini. Sio lazima uje Mtwara, wewe Mkuria ambao uko Mara, Msukuma uko Mwanza, Mwaya uko Bukoba. Sio lazima uje Mtwara, unaweza kujifunza online kwa sababu wanafunzi wengi wamejifunza kupitia online na wanatengeneza. Usije ukasafiri kutoka Mtwara hadi wapi huko, mtoka kwenu kwa Wanyakyusa huko kafika Mtwara kujifunza. Hapana, tunafundisha online, tunakupa namba za wauzaji, bei ya malighafi. Unakoroga kuelekea upande mmoja kama hivi tunavyoona hapo. Hapo unaendelea kukoroga kwa dakika 1 hadi 2 hadi tuanze kuona uweupe huo kama tunavyouona hapo. Unaanza kuweka soda ash. Ukitaka kujua kiasi gani cha soda ash, unatufuata WhatsApp, unalipia kiasi kidogo tu. Tukumbuke hakuna ujuzi unaopatikana bure popote pale. Ukilipia hicho kiasi alafu unafundishwa, unakuwa member wetu forever. Unaingia kwenye group la Sunrise wa Team, kule una haki ya kuhoji kuhusu kitu chochote kinachohusu sabuni ya maji, formula mpya ambayo itajitokeza. Ukishaweka soda ash, unaweka CMC vijiko 3. Weka CMC vijiko 3. Kazi yetu si kufundisha, tunazunguka mitaani kufundisha watu waweze kujikwamua kwa namna moja ama nyingine. Hii CMC kazi yake kuongeza uzito. Kwa hiyo unakuwa unaweka vijiko 3, unaweza kuzidisha au 4. Sehemu zingine wanatumia alka 2, ongeza cha 4. Sehemu zingine wanatumia alka 2, wengine wanatumia booster, ila kazi kubwa ni ile ya kuongeza uzito. Sabuni yetu inataka iwe super, isiwe nyepesi nyepesi. Vitu kama hivyo. Watu wengi kuwafundisha bure hawafanyi, ila kuwafundisha kwa hela angalau hata kidogo tu, kuna hali fulani hivi ambayo yeye inamkuta. Kwa hiyo lazima ulipie kidogo, kwa sababu kama umeweza kununua bando na kuitazama video hii, utashindaje kulipia 2500, 3000 kujifunza na kupata ujuzi ambao utakupa pesa zaidi. Unaendelea kukoroga, unakoroga kuanzia dakika 1 hadi 5 hivi. Yaani unakoroga kwa muda mrefu hadi sabuni iwe unaona kabisa mchanganyiko wetu umechanganyika. Kama hapo tunaweka maji yetu. Weka maji. Vaa gloves, weka maji. Au ngoja. Unaweka maji polepole kama hivyo. Unatia maji kwenye sabuni yako.
Kwa binafsi huwa napendelea sana maji ambayo hayana chumvi. Yaani tumia maji ambayo hayana chumvi. Kuna sehemu zingine maji yake yanakuwa na chumvi, kwa hiyo jitahidi kutumia maji ambayo hayana chumvi. Ni maji mazuri sana na sabuni yako inatoka inakuwa bora zaidi. Ukishaweka maji unakoroga kwa muda mrefu, hata hayo mabonge mabonge yote, vitu vingine vyote vipotee, halafu unaendelea na hatua zingine. Husika nami, usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube. Mimi ni mwalimu wako yule yule Young Entrepreneur Fasadi Salanga. Napatikana WhatsApp kwa namba hii hapo inayotembea 0682456819. Namba nyingine ya WhatsApp 071 94 85 310. Hizo namba zote napatikana WhatsApp, muda wote unaweza kunipigia, ukanipigia kawaida na ukanicheki WhatsApp. Hizo namba zote zinatumika WhatsApp na kawaida. Ujasiriamali ni ajira. Hii ndo Sunrise. Asante. Usisahau kusubscribe. Endelea kukoroga kama hivi hapo, tunaona sabuni yetu mzito hivyo. Kwa hapo tunaenda kwenye viungo vingine, vitu kama hivyo. Ndani ya kitabu hichi kinakuwa na maelezo ya masomo yetu yote haya sabuni. Zipo formula kama 4 hivi mle zinaelezea za utengenezaji wa sabuni. Kwa hiyo kitu ambacho na wish ungekipata hicho kitabu ingekuwa bora zaidi. Kinauzwa shilingi 6,000 tu soft copy, tunakutumia kwa email au WhatsApp. Maanake email ni bora zaidi kwa sababu hata kama ukipoteza simu, ukirudisha email ile ile unakipata kile kitabu kinakuwepo. WhatsApp ikipotea simu da inaweza ikapotea vile vile. Hivyo. Tuna wanafunzi wengi sehemu mbalimbali, Kigoma, wapi, wanajifunza vitu vingi, sio sabuni ya maji tu, sabuni za miche, ubuyu wa vipande, shampoo yenye vionjo mbalimbali. Wanajifunza kutengeneza vipochi vya shanga, batiki, vitu kadha wa kadha. Inakuwa nyepesi hivi hapo. Hapo ndo unaanza kutia vitu vingine kama vile glycerin, perfume na rangi. Unaweka glycerin hiyo. Glycerin hizi sawa tu zile za nyumbani, ila sasa usitumie ile ile ya nyumbani, za madukani zinakuwa ghali zaidi. Zipo special kwa maduka ya ujasiriamali. Ukinicheki nitakupa namba ya mkoa wote uliopo ya wauzaji wa hawa malighafi ya ujasiriamali. Unaweka perfume kama hiyo, mimi ninayo nyingi sana. Unaona nimeweka kwenye dumu hii. Ila wanauza milizi 100 shilingi 2500. Mimi huwa nauza hivyo hivyo shilingi 2500. Perfume, glycerin na rangi unaweka kwa pamoja, afu unakoroga kwa pamoja. Lita 10 unaweka rangi kama hii hapo. Tena ameweka na kijiko humo humo ili tu rangi isiweze kupotea. Rangi mara nyingi huwa natumia blue kama kwa sabuni ya maji, sabuni ya chooni rangi ya kijani, za kunawia ni pinki na vitu kama hivyo. Na ukitaka kujifunza sabuni ya kunawia, tayari nimeshaweka video hapa zipo. Hebu search hapo, ingia hiyo link hiyo, ingia hapo kwenye Sunrise, utakuta video zetu nyingi sana. Nachokusii tu kama unapenda video hizi usisahau kusubscribe ili uweze kila tukiweka video ili uweze kupata video mbalimbali. Subscribe na gusa notification bar. Ukishamaliza kukoroga hivyo kama tunavyoiona, tunaanza kuweka chumvi. Ichukue chumvi yetu. Chumvi yetu tuliiweka pembeni, tuliloweka na maji kiasi kadhaa, tulichota yale maji yetu, alafu tunakuwa tunatia kidogo kidogo. Kwa hiyo tunaona kama hivyo, unatia kidogo kidogo huku ukipima uzito unaohitaji. Unatia huku unapima uzito huo. Hebu tulia hapo afu jaribu kuikoroga. Unaikoroga, yaani ambaye anatia chumvi ndo ambaye anakoroga huyo huyo. Hapo ndo utajua uzito ambao unahitajika. Kwa mzito kabisa kama hii hapo. Usisahau kusubscribe account yako. Mimi ni mwalimu wako Young Entrepreneur Fasadi Mohamed wa Salanga. Napatikana WhatsApp kwa namba hiyo inayotembea hapo juu 0682456819. Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Elimu ni gharama, ila ujinga ni gharama zaidi. Ukitaka kujua gharama ya ujinga, kaa bila kujifunza kitu. Hapo unakoroga kwa muda wa dakika kadhaa kama hivyo.
Hapo tayari sabuni yetu iko tayari kwa matumizi. Unaiacha, unaifunika kwa sababu tunafunika kwa sababu ya perfume. Tunafahamu perfume ina hali ya kuruka. Mtu akijipulizia perfume akienda sokoni akirudi perfume haipo kwenye nguo zake. Perfume ina hali ya kuruka, inatakiwa ufunike ili perfume isiruke na povu lishuke. Likishashuka unaanza kupeki sabuni yako. Inachukua kama masaa 2 hadi 3. Unaanza kupeki sabuni yako kwa ajili ya kuuza. Husika nami kwenye video zozote zinazofuata. Usisahau kusubscribe na kugusa notification bar ili uweze kupata video zingine zozote za Sunrise. Mimi mwalimu wako Fasadi Saranga. Asante.